Uongozi wa Kiatu TV unakutakia mfungo mwema Ramadhan, Ramadhanil Karim wa Eidul Mubarak.
Ramadhan, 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 Ramadhani mwezi mwema.
Sasa hii funga Ramadhani Waislamu wanaifunga ina mambo kuzingatia. Jambo la mwanzo kwamba mtu ajiepushe na maasi yote, ajiepushe na haramu zote, uongo, wizi, kuteta watu, kufanya mambo hayafai, yote ajiepushe nayo. Halafu yale ya kufanya uyafanye ambayo Uislamu fanya nini umekuelekeza, ili upate radhi za Allah tabaraka taala. Na Uislamu ni mwepesi. Allah akajalia Uislamu ni kitu ambacho kinahitajika katika maisha ya kila siku ya wanadamu. Ndio chaguo la Allah kwa wanadamu wafuate Uislamu kama mfumo wa maisha na uongozi kwenye kila madogo na makubwa, kwa sababu Uislamu ni jambo la utiifu mbele za Allah tabaraka taala. Unafanya ibada kwa ajili ya Allah. Uislamu ni utiifu. Tofauti vile ambavyo wanapaka matope maadui ya dini kama Uislamu labda ugaidi, Uislamu vurugu, Uislamu fujo, hakuna kitu kama hicho. Haya ni mambo ambayo ya kupaka matope Uislamu, mambo ambayo kuchafua Uislamu. Lakini Uislamu unalingania wanadamu wote wawe chini ya utiifu wa yule ambaye kawaumba wanadamu, ambaye nani? Ni Allah tabaraka taala. Sasa huwezi wewe kuwa mja mwema ukapata kheri kama unakuwa mbali na yale ambayo kaelekeza Allah tabaraka taala katika maisha yako ya kila siku, kwamba huu ucha Mungu utapatikana kwa hiyo utakapojifunga kisawasawa kutekeleza yale ambayo anataka Allah tabaraka taala katika maisha ya kila siku. Ndugu yangu Muislamu, kwamba hakika Uislamu huu unakuhitajia utumikie. Uislamu unakutaka ufanyie kazi. Uislamu unakutaka usaidie kwa kujitoa kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Wewe mwenyewe kwanza uwe ni Muislamu wa kweli wa sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, katika Ramadhani kuna Lailatul Qadr ambayo hupatikana katika kumi la mwisho la Ramadhani. Allah akasema tabaraka taala, inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwamba sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri. Na Allah akasema tena Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, huu usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Sasa Muislamu anatakiwa jipinde katika kumi la mwisho la Ramadhani, afanye khairi nyingi sana, ili inshallah taala huenda akapata usiku huo na kupata hizo khairi. Kadhalika kaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu atoe zakatul fitri kuwasaidia Waislamu wale ambao wasiojiweza. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa likumbuke hili la kutoa zakatul fitri, ili zakatul fitri iweze kuwasaidia wale wenzetu ambao wana mapungufu fulani katika huduma zao za maisha za siku ile ya sikukuu, ili sote tujumuike pamoja katika sikukuu njema, sikukuu ya kheri. Ndugu yangu Muislamu, niseme jambo moja kwamba man kana yaabudu Ramadhana fa inna Ramadhana qad dhahaba, yule ambaye anaabudu Ramadhani, Ramadhani itaondoka, itakwisha. Lakini man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyu la yamutu, ambaye anaabudu Allah, Allah yuko hai siku zote, hafi, yuko siku zote. Kwa ibada zinaendelea. Ramadhani ikimalizika kuna kufunga sita tu Shawwal, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema man sama Ramadhan, yeyote mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'u sita min Shawwal, kisha akaja kufuatanisha siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dari, anakuwa kana kama kafunga mwaka mzima. Hapa ieleweke wazi, funga sita ni sunna, sio faradhi. Sio baadhi ya watu wasioelewa, anaacha kufunga Ramadhani anafunga sita, anasema hii siachi bana, hakuna kitu kama hicho. Sita ni sunna, tekeleza faradhi, halafu tekeleza funga ya sita, ufunge hiyo sunna upate radhi za Allah tabaraka taala. Kuna kufunga masiku meupe mwezi 13, 14 na 15, kuna kufunga Jumatatu na Alhamisi. Ibada zinaendelea, watu swala iko pale pale, waendelee kuswali, wasiache swala kwa sababu Ramadhani imemalizika, wasiache wema kwa sababu Ramadhani fanya nini, Ramadhani imekwisha. Wema uendelee pale pale.
Hapo kwenye hiyo sita hapo watu wafungi, wanafunga sita, wanasema ndio nimerisishwa hiyo. Hapo naizungumziaje?
Naam. Kwa bahati mbaya baadhi ya watu husema kwamba karithishwa sita. Mtu harithishwi sita.
Sita ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ina fadhila kubwa kwa mwenye kufunga. Kuifunga hiyo sunna upate kheri, lakini pia ufunge ile faradhi ya Ramadhani. Funga ni sunna, sita ni sunna, sio faradhi, sio lazima, ni sunna nzuri ukafunga, lakini hapo hapo unataka kufunga Ramadhani. Sasa ajabu, Muislamu labda ikaye Ramadhani hafungi, lakini anafunga sita, kaona kwamba nimerithishwa kufunga sita. Sasa ukidai umerithishwa kufunga sita, kwa kweli jambo hilo sivyo lilivyo. Sita ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Funga kama moja ya ibada za Kiislamu, lakini hapo hapo ukumbuke faradhi ya Ramadhani uifunge. Haya ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka taala anatuambia katika Suratul Hijri mwishoni kabisa aliposema waabudu rabbaka hata yatiyaka al-yaqin, naendelea kumwabudu Mola wako mpaka kukute mauti. Ibada zinaendelea mpaka kufa kwako. Usije ukafanya maasi, ukafanya uchafu kisha Ramadhani imemalizika, hasa niko huru, watu wakamwasi Allah, jambo hilo lifai, utapata matatizo na inawezekana ukaangamia. Wangapi wangapi katika watu wao walikuwa Ramadhani ya mwaka jana amefunga, mwaka huu hakuipata. Sasa inawezekana na wewe ukifanya uzembe Ramadhani hii, inawezekana ni Ramadhani yako ya mwisho, utakufa, utarejea mbele za Allah tabaraka taala. Sasa wewe unajiandaje kama utakufa katika hali ambayo wewe umefanya nini? Umemwasi Mola wako. Waislamu, jipindeni kiibada zaidi na kufahamu kwamba Uislamu ndio hadhara mbadala. Uislamu ndio mfumo wa maisha au unapasa kuongozwa na adamu kwenye kila kitu. Ndugu yangu katika imani, kama una swali lolote kuhusiana na dini yako, nipigie simu mimi Sheikh Musa Kileo kwa namba 0658 39 39 95, 0658 39 39 95, au kwa namba ya Airtel 0684 39 39 95, 0684 39 39 95. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.